حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا Muhammad سيد الأولين وسيد الآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha tena katika Ijumaa yetu adhimu ndani ya kipindi chetu ambacho tunakumbushana yale yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yale ambayo yalikuwa shari. Na alhamdulillah tunaendelea katika kipindi chetu cha taito isemayo WELEDI WA NDOA, na leo tunakwenda na topic ya pili isemayo mamlaka ya mume. Ndani ya taito yetu ya weledi wa ndoa, topic ya pili ya leo ni mamlaka ya mume. Yapi mamlaka ya mume? Ukiwa kama mume, yasikilize mamlaka yako kama mume. Ukiwa kama unataraji kuingia nawe kuwa mume, basi yasikilize mamlaka ya mume kuhusiana na dalili ya Qur'ani, lakini pia kuhusiana na mwenendo wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo makusudio na hayo ndiyo malengo, na ndio maana tumesema weledi wa ndoa, kwa sababu tunahitaji tutambue misingi halisia na weledi mzuri wa kuzijua ndoa zetu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, hususan maisha ya ndoa. Leo yatambue mamlaka yako mume ni yapi, uyasimamie kwa ukamilifu na uyatekeleze vile ambavyo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala alivyokukadiria. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'ani Al-Karim katika Suratu Nisa aya nambari 34, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratu Nisa, sura ya kina mama, anatupa mamlaka ya kuyatambua mume ana mamlaka gani. Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwa maana ya wanamume ndio wasimamizi, mume ndio msimamiaji wa mipango halisia ya mke. Mume ndiyo mwenye haki ya kusimamia mipango yote ya mke katika maisha yake. Na kwa nini liwe hivyo? Tena Allah amesema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwa maana wanamume ndio wanaosimamia wanawake juu ya jambo lolote. Mume ndio ana haki ya kumsimamia mkewe. Lakini Allah akasema tena bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa sababu ya vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema bima faddala Allah? Kwa maana imetumika bau ni bau ya sababia. Ziko sababu nyingi sana ambazo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Miongoni mwayo Mwenyezi Mungu alipomuumba mume akajalia ndani ya ubavu wake akatoka mke. Kwa hiyo kiungo miongoni mwa kiungo ndio kimesababu ya kupatikaniwa mke. Mume anatakiwa atambue kwamba yeye ndio msimamizi, kwa maana ana mamlaka makubwa kama mume kumsimamia mkewe. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala pia akaendelea kusema wabima anfaqu, na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho alichokuwa amekutunukia, kwa maana mume kama mume inatakiwa usimamie pato lako uzuri, mamlaka yako unatakiwa uyasimamie vizuri, kama suala la kula, kama suala la kuvaa, kama suala la kuishi, kila masala inatakiwa mume usimamie vizuri, ndiyo mamlaka yako na ndiyo majukumu yako kama mume. Usije ukapoteza nafasi yako, usije ukapoteza mamlaka yako kama mume. Mwenyezi Mungu hapa ametaja vitu takriban vitatu katika aya hii. Kitu cha kwanza amesema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwa maana wanamume ndio wasimamizi. Ukitazama uzuri kidogo neno arrijal qawwamuna ni kilima ambacho kimetumika katika matumizi ya Kiarabu. Ukilisarifu hilo jina, maana yake unakuja kukuta kuna kitu kinaitwa sighatul mubalagha.
Imekuja kupatikaniwa hilo tamko lilokuja limekuja katika mfumo wa sighatul mubalagha. Na maana yake nini? Maana yake inakuja kufidisha kitu kinachoitwa ad-dawam wal istimrar, ni kudumu mwanaume huyo katika mamlaka yake hiyo, lakini pia kuonekana ana nafasi na mchango mkubwa kwa kuonekana yeye mume ndiyo mwenye mamlaka ya kusimamia. Ndugu yangu, kama leo hii nyumbani kwako watu wanalalamika suala zima la watu kula, na kama nyumbani kwako watu wanalalamika kuhusiana na mazingira ya kupendeza na kuvaa, na wewe mume upo, inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kushusha mamlaka ya uume wako kwa kule kukosa kusimamia majukumu yako. Mume inatakiwa usimamie majukumu yako. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume kwa maana ya mume ndio ana mamlaka ya kumsimamia mkewe, hakuna mtu mwingine isipokuwa wewe ndio una haki ya kusimamia mamlaka yote. Kama vile ambavyo unavyoona tajiri anapokuwa na mfanyakazi wake, basi tajiri ndio ana haki kubwa sana kwa yule mfanyakazi wake. Sisi wanaume tunatakiwa tuzingatie mamlaka yetu ili faida ipatikane, na kule kuambiwa kwamba mimi kama nadharaulika au sina heshima, heshima utaitengeneza kama mamlaka ya mume yatakuwa vizuri ndani ya nyumba yako. Lakini unaweza ukayashusha mamlaka yako kwa wewe kuidhalilisha kwa kuto kusimamia vizuri mamlaka yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa sisi daraja, anatupa sisi heshima ya kusimamia mamlaka yetu katika majumba zetu. Lakini Mwenyezi Mungu akisema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha. Mume ana nafasi kubwa sana, kwa sababu mume ndiyo kichwa cha familia. Mume ndiyo kichwa cha familia, baba ndiyo mtengenezaji wa mipango ya familia. Na ametajwa mwanamume kwa sababu ya akili, lakini pia na kule kuwa na mazingatio makubwa ya kuwajenga watu katika mfumo uliokuwa mzuri. Tumia hikma, tumia busara kuwatengeneza vizuri watu wako ili mamlaka ya mume yawe katika mfumo uliokuwa mzuri. Hili ndilo ambalo nakuhusia na ninakujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie katika hili. Lakini pia wabima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu hiyo kile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku katika mali zenu. Mola Subhanahu wa Ta'ala kama amekuruzuku, maanake inatakiwa utoe, uwape watu wako. Watu wako wanatakiwa wale, watu wako wanatakiwa wasimamiwe vizuri, wapendeze, waonekane katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao utapendeza, mfumo ambao utanawiri. Lakini kama hautokuwa unasimamia vizuri, ndugu yangu, utashusha mamlaka ya uume katika maisha yako, na hili ndilo ambalo linatokea sana. Tumesema weledi wa ndoa, lengo na makusudio kutaka turudi katika mfumo halisia, mfumo ambao kila mmoja atapata haki yake. Na leo tunaeleza haki ya mamlaka ya mume ndani ya familia yake, ndani ya ndoa yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maelezo yaliyokuwa sahihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa hadithi kutoka kwa bwana mkubwa mmoja, anasema ameipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana anaitwa Muawiya. Huyu bwana Muawiya amepokea maelezo kutoka kwa Mtume. Mtume anasemaje? Siku moja Mtume aliulizwa sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa ameulizwa, ya Rasulullah, ma haqu zawja ahadina alayhi, kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, yupi ambaye ana haki, ipi haki ya mume, ipi haki ya mke mmoja wetu kwa juu ya mume wake? Akasema qala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza uzuri mume, utambue mamlaka yako ya kama mume. Mtume hapa anaeleza mamlaka ya mume. Mume anatakiwa atambue vizuri. Tumeeleza kule matatu na haya mengine tunakuja kuyafungamanisha hapa, ili lengo tutambue mamlaka yetu kama mume, ili maisha yaende katika mfumo uliokuwa mzuri. Mtume akasema antut'imha idha ta'imta. Suala lingine Mtume anasema ni kumlisha kipindi ambapo anatakiwa kula. Ukiwa kama mume, ili upate mamlaka yako vizuri, ni kumlisha mkeo kipindi anapotaka kula. Inatakiwa umlishe mtoto wa watu, kwa sababu ndiyo mamlaka yako, ndiyo jukumu lako. Mtume akaendelea kusema jambo lingine, wataksuaha idha tasaita, lakini pia umveshe huyo mke kipindi ambapo anapotaka kuvaa.
Wakati anapotaka kuvaa apendeze naye aonekane, basi mveshe mkeo. Sio mke huyu toka lile gauni ambayo alivaa siku ile siku ya ndoa, basi wewe mnunulii tena. Utakuwa umepunguza mamlaka ya mume katika ndoa yako. Ndoa yako ikae uzuri na ionekane ina thamani na heshima uipate, basi mke naye ajipambe apendeze kupitia wewe mume. Mume umpendezeshe, apendeze, akionekana umemnunulia wewe mume wake. Lakini pia Mtume akasema sasa neno lingine, wala tadrib alwajha, na wala usimpige usoni. Mwanamke apigwi, mwanamke hapigwi. Mtume anasema usimpige mkeo usoni. Mtume amekataza jambo la kumpiga usoni kwa sababu usoni ndio sehemu muhimu sana. Ukimtazama mkeo unafarijika, unaburudika. Inakuwaje leo unakuja kumpiga usoni? Mtume amekataza wake kuto kuwapiga usoni, na kama kuna mume anampiga mke usoni, maana yake anaacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema usimpige mkeo usoni. Miongoni katika haki maana yake mume, ili upate mamlaka yako vizuri, ni kuto kumpiga mkeo. Tumia hikma, tumia busara vizuri kuenda naye katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini pia Mtume akasema wala tuqabbih, na wala usimtukane. Yani usije ukamtukana matusi ya kumlani. Manake nyumba nyingi leo hii watu wanalaaniana, mume anamlaani mkewe, anampa maneno machafu, maneno mabaya. Mume huyu akitoa maneno haya itampelekea kushusha mamlaka ya uume wake, mamlaka ya kuonekana kwamba kweli wewe ni mume, inakushusha thamani yako. Usimtukane mkeo, usimtolee maneno mabaya, usimtolee maneno machafu, sio utaratibu mzuri. Ili upate mamlaka ya mume yapatikaniwe vizuri ni kuto kumtukana mkeo. Lakini pia Mtume akaendelea kusema wala tahjur illa fil bait, na wala usimuhame isipokuwa ndani ya nyumba ile ile. Inawezekana mke huyu amekukwaza, amekuudhi, ndugu yangu, usimuhame. Kama una vyumba viwili, kama yeye kalala kitandani, we nenda kalale sebleni, kuonyesha kwamba unamwonyesha kwamba kuna jambo umeniudhi, kuna jambo mimi nimekukataza, wewe umeendelea kulifanya. Mke huyu kama kweli mke wa kisawasawa na anajua mamlaka ya mumewe, mke huyu atakufata na atakuomba radhi, mume wangu nisamee, nimekukosea, mimi niko chini ya miguu yako. Anakutaka radhi, na we mume ukatambua radhi hiyo, mkaishi katika mfumo uliokuwa mzuri. Mambo haya ndio ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tuyatambue kama waume, tuyatambue ili tuweze kutengeneza mamlaka ndani ya nyumba zetu. Mamlaka ya mume yaonekane ni mazuri sana, yaonekane yana thamani sana. Na hadithun hasan, hadithi hii kwa usema ukweli ni hadithi nzuri kabisa iliyokuwa katika daraja ya hasan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu, ametupa mafunzo yaliyokuwa mazuri, na funzo la mwisho hili, wala tahjur, na wala usimuame. Kuna watu mtu anamuama mkewe kabisa, yani anatoka kwenye nyumba anakwenda nyumba nyingine kabisa, anakwenda kukaa mwaka, miezi. Huu sio utaratibu. Mtume anasema wala tahjur illa fil bait, na wala usimuame isipokuwa kama kumuama, manake mule mule ndani ya nyumba, ima kalala kitandani, wewe ukalala chini ya kitanda, au ima wewe ukaenda kulala sebleni kwenye kochi, ndugu yangu, ndio umemuama, mpo ndani ya nyumba. Manake inawezekana akikuomba radhi mkasameana, maisha yakaendelea, na mamlaka ya mume yakaonekana na thamani ya mume ikaonekana. Ndugu zanguni, ewe mume, ewe mume, tambua na kujua mamlaka yako kama mume. Ukiyatambua uzuri, naamini utapata faida kubwa sana katika maisha yako. Lakini pia nikwambie na nikueleze, mume inatakiwa ugharamike. Gharamika kama mume, ndiyo haki yako na ndiyo mamlaka yako. Hata kama Mwenyezi Mungu amekujalia kipato chako ni kidogo, ndugu yangu, ile shilingi 3,000 yako unayoacha mezani, shilingi 5,000 yako, shilingi 10,000 yako ina haki kubwa sana, ina mamlaka makubwa sana kama mume. Kule kuto kuacha kila kwa kitu chochote mezani, ndugu yangu, kuna kushusha thamani. Yawezekana ipo siku umekosa, Basi kuwa muwazi, mwambie mkeo, mke wangu leo nimekosa, sijapata, atakuelewa. Lakini siku umepata, hicho hicho ulichokipata kiweke mezani, iwe ni 2000, iwe ni kiasi gani, ndugu yangu weka. Ndiyo mamlaka ya mume yanaonekana. Ili mume aonekane kweli kweli, ni lazima watu wacheke, watu wafurahi. Na ni moja katika furaha Mtume ametuelekeza ni kuwalisha wake zetu. Wake zetu tunatakiwa tuwalishe, lakini pia wake zetu tunatakiwa tuwapambe waonekane. Lakini pia wake zetu hawa tusiwapige. Wake zetu hawa tusiwapige sehemu za uso. Ukimpiga usoni unamharibu. Wakati huyo umempenda mwenyewe na umemhitajia mwenyewe. Usimpige usoni. Kumpiga usoni kunapelekea kushusha mamlaka ya mume. Wengi leo hii wanaishi katika nyumba zao hawana mamlaka ya mume kweli kweli, kwa sababu imma kuna mambo mabaya anayafanya. Yawezekana mke anajivalisha mwenyewe, au mke anajilisha mwenyewe, au mke wewe unampiga tu na kumkera. Mtume hajatuelekeza hivyo, sio mafundisho sahihi. Alafu mume wewe unakuja kulalamika kijiweni, au unakuja kulalamika kwa wazazi wake, mke wangu bwana mimi anisikilize, mke wangu bwana mimi hivi. Kumbe wewe mume umekosa kuzingatia mamlaka ya mume. Mamlaka ya mume yanatakiwa yasimamiwe vizuri kwa kutumia hikma, kwa kutumia busara, ili heshima na thamani uipate. Ukikosa kutumia mamlaka yako vizuri, ndugu yangu, utaangukia pua na utaangukia pabaya sana, kwani mke huyo atakushinda. Na mke akikushinda, ndugu yangu, utapata majuto, na majuto ni mjukuu. Wengi kati yetu tunakutana sana na masahibu haya. Ili tuweze kuyaondosha masahibu haya ni kurudi katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao Qur'ani imetuelekeza kwamba Mola ametuambia arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Ukilijua hilo kwamba wewe mume majukumu yako ni kusimamia juu ya kila jambo la mke, unatakiwa wewe ulisimamie na kila siku ulitambue. Nyumbani kukiisha umeme, mume usimamie wewe umeme, ujue ndani kuna waka taa, ndani kuna melemeta, king'amuzi kimeisha, simamia wewe mume. Asije akawa anasimamia mke, utakosa mamlaka yako kama mume, alafu utakuja kulalamika. Hata kama umekosa, mwambie mke wangu, leo nimekosa, ikiwa kesho au kesho kutwa nikipata nitalisimamia. Umeonyesha thamani, umeonyesha mamlaka yako kama mume. Kuyashusha mamlaka yako ni kutengeneza athari kubwa sana na ni kutengeneza uadui. Uadui utatokea kwa sababu mke atakudharau, mke atakuona huna thamani, hata kuheshimu na wala hatakuwa anakuona kwamba kweli mimi nina mume, na anaweza akasema kwani mimi nimeolewa? Mimi hata sijaolewa, naishi kama na mtu tu, au mimi mjane. Haya ni matatizo sana na ni maneno mabaya ambayo yanaongeleka, lakini sababu inawezekana ni mimi au sababu inawezekana ni wewe ambaye umekosa kuyazingatia mamlaka kama mume. Zingatia mamlaka kama mume ili upate tija na upate faida kubwa katika muongozo wa maisha yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Lakini kumbuka na kutambua, tunaendelea na topic yetu ya pili, topic ambayo inasema mamlaka ya mume ndani ya weledi wa ndoa. Ndugu yangu, pata faida na pata tija kubwa sana ili uweze kunufaika na usije ukapata hasara. Mola wetu hataki sisi tupate hasara, ametuwekea mfumo halisia ili tuweze kupita humo, tuweze kupata kufanikiwa. Hakuna anayehitaji kupata hasara, hakuna ambaye anahitaji kupata dhiki, hakuna ambaye anahitaji kupata bughdha. Sote tunahitaji tupate faida, sote tunahitaji tupate furaha. Furaha unaipata wapi? Furaha inatakiwa uiandae wewe mwenyewe. Ukikosa kuiandaa wewe mwenyewe furaha yako, ndugu yangu, utatengeneza maafa, utatengeneza mafuriko makubwa. Mwanamume, ewe mume, tambua mamlaka ya mume. Mume ana mamlaka yake, ikiwa atayasimamia vizuri mamlaka yake, ziko faida na ziko tija zitapatikana. Mtume Muhammad alionekana yeye ni msimamizi wa mamlaka ya mume na nafasi yake ilionekana kwa kiasi kikubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Allah akituwafikisha, insha Allah tutakuja kueleza kipengele kingine cha mamlaka ya mke. Leo tumeeleza mamlaka ya mume, walillahi alhamdu. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.